Haleluya. Hebu tabasamu afu ukae. Haleluya. Jirani yako kama amependeza, wewe geuka uangalie, sio kawaida. Bwana Yesu asifiwe, sio kawaida. Haleluya. God is good all the times. Umeona vijana, watoto ni wepesi kuelewa, eh? Tulisema wakae mbele, leo wote wameshika viti vya mbele. Makofi kwa watoto. Makofi kwa Yesu sasa. Haleluya. Unayo amani moyoni. Leo ni siku ambayo kama uta connect, Bwana Yesu asifiwe. Wakati Mungu ananipa hili somo, nilitamani iwe hivi. Nilitamani mtu mwingine asimame afundishe hivi kama nitakavyofundisha, alafu mimi nikae hapo, maana ningepokea sana Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Natamani yani huyu Roho anayeachiliwa leo, Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo ninaomba ufungue moyo wako, maana kukuwa na Roho Mtakatifu ni mwanzo wa maisha ya tofauti sana. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wanafanya vibaya lakini moyoni wanaumia, hawatamani kufanya vile. Ni kwa sababu gani? Kwa sababu yamkini labda kiwango cha Roho Mtakatifu wakati wa majaribu kinapungua. Bwana Yesu asifiwe. Kiwango cha nguvu za Roho Mtakatifu ndani yako kinapungua. Kwa hiyo ndio hapo inapoanza spiritual compromise. Na ukimwachilia huyu Roho leo, wakati mtumishi anafundisha, andaa moyo wako, mwambie Yesu, ninapokea huyo Roho Mtakatifu. Ghafla utashangaa katikati ya kufundishwa kuna nguvu zinaongezeka. Tunaweza tukamaliza tu kujifunza tukaondoka tusiombe, ukashangaa umejawa na nguvu. Hiyo ipo. Bwana Yesu asifiwe. Ila sasa kanisa la Yada ni kanisa la piga. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo lazima atandikwe kidogo shetani. Bwana Yesu apewe sifa. Yes, shetani lazima apigwe kidogo. Lakini nataka nikwambie huko mbeleni tunaweza tukafundisha kuhusu Roho Mtakatifu na ukaondoka umejazwa Roho Mtakatifu kwa kujifunza, kama utaachilia channel zako za kiroho wazi. Bwana Yesu asifiwe. Kama utaachilia channel zako za kiroho wazi, wakati somo linaendelea, wakati Roho Mtakatifu anaongelewa, ukamwambia Bwana, na ni kuanzia mwanzo wa hii ibada nisamee, nitakase, nirehemu, ili Roho Mtakatifu atakapoachiliwa na mimi nikampokee kwa namna isiyokuwa ya kawaida. Bwana Yesu asifiwe. God is good. Kwa nini Mungu anataka ukajifunze kuhusu Roho Mtakatifu? Kila mwanzo mpya lazima Mungu ahusike. Usipomhusisha Mungu kwenye mwanzo wote mpya, shetani atahusika. Ndio maana kwenye ndoa lazima Mungu ahusike, maana ni mwanzo wa maisha ya watu wawili kuishi kama mtu mmoja. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema nao watakuwa mwili mmoja. Maana yake ukiwa na mume, wewe ni kiwiliwili, yeye ni kichwa. Sasa imagine kichwa cha shetani kiwiliwili cha Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Alafu mnaongozana pamoja. Ndio maana kuna watu ni great mpaka wanapoolewa ama kuoa huwezi kumuona tena na manifest. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu walikuwa ni wepesi kufanya vitu vikatokea mpaka ambapo inatokea unity fulani, maana pale mnakuwa kitu kimoja, alafu labda mna background tofauti za roho. Wewe una background ya Mungu wa kweli, mwenzako ana background ya shetani wa kweli. Mkiungana kunakuwa kuna mivutano, hakuna siku mnakubaliana. Bwana Yesu asifiwe. Sasa unapomwomba leo Mungu aingie ndani yako kwa namna ya tofauti, unamuomba akaingie ndani pia ya wenza wako, akaingie kwenye familia yako, kila anayekuhusu, overflow zinazomiminika kwako zikawaguse na wao. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Nimefundisha Jumatano kuhusu maombi ya kufinyangwa. Ni wangapi wameenda kumwambia Mungu nifinyange tena? Finyanga tabia yangu tena, finyanga moyo wangu tena, finyanga kifua changu tena, finyanga uvumilivu wangu tena. Labda huko hapo ukishaambiwa siri, maana yake imeshafikia watu watano. Bwana Yesu asifiwe. Unamwambia Mungu finyanga mdomo wangu tena. Bwana Yesu asifiwe. Finyanga kifua changu kikaweze kubeba mambo. Bwana Yesu apewe sifa. Finyanga mwenendo wangu. Ukiwa kwenye maombi hayo, ya kweli nakwambia mtakatifu, unaweza usifikishe muda unaoombaga. Yanakuwa na upinzani, yanakuwa mazito, lakini ni maombi yenye majibu. Unapomwambia Mungu finyanga, finyanga, anafinyanga tena. Bwana Yesu asifiwe. Somo ni Roho Mtakatifu. Somo ni Roho Mtakatifu. Leo tuko kwenye kipengele cha dwelling within, kukaa ndani yetu. Somo ni Roho Mtakatifu. Jumapili walike watu, mtu wa Mungu. Somo hili litakuwa lina nguvu sana, na Jumapili tutakuwa tuna uvuvio wa ajabu sana wa Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa.
Kwa hiyo napofundisha mwambie Mungu akakuguse, unajifunza kuhusu Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ni nani? Ni nafsi ya tatu ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Katika utendaji kazi wa Mungu, lakini Mungu ni mmoja, Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, na yeye ndiyo anayehusika na uzazi wa kanisa na ulezi wa kanisa. Yeye ndiyo aliyelizaa kanisa na ndiye anayelilea. Unaposikia mtu anasema nimesemeshwa na Mungu, amesemeshwa na Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Na Roho Mtakatifu hakai ndani ya mtu nje ya damu ya Yesu. Kwa hiyo ni lazima damu ifunike nafsi na damu ifunike ulimwengu wako wa roho, ili ndani papatikane chumba cha huyo roho kukaa. Na akikaa ndani ana kawaida ya kufanya matengenezo. Kwa hiyo Jumatano tulikuwa tunaongelea matengenezo, leo ni dwelling within, kukaa kwa ndani. Yohana 4:4 anasema aliye ndani yangu ni mkuu kuliko aliye ndani ya dunia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Maana yake anayeoperate ndani yangu, operation zake ni kubwa kuliko operation za ulimwengu. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo nataka nikuelezee kuhusu Roho Mtakatifu ili ukiondoka ujue kwamba unaweza kuwa na maombi ya lisali moja ukawa unajijaza mwenyewe Roho Mtakatifu. Amina. Mwenyewe ukawa unaomba, unamwambia naomba unijaze. Nafungua channel zangu za kiroho. Ninaomba ukanijaze Roho Mtakatifu. Ukimaliza yale maombi huko tofauti. Amina. Lakini kuna watu wanaamini kujazwa Roho Mtakatifu mpaka awepo kanisani. Ni vizuri, maana utakuwa unasubiria mpaka somo likija. Sasa ukiamini hivyo unaweza kujijazia nyumbani. Bwana Yesu asifiwe. God is good. Yohana sura ya 14 mstari wa 16. Fungua kitabu cha Mtakatifu Yohana sura ya 14 mstari wa 16. Nisomee wa 16 na 17 msomaji wangu.
Yohana sura ya 14 mstari wa 16 na wa 17 nitasoma kwa jina la Yesu.
Amina.
Nami nitamwomba Baba, naye atawapa msaidizi mwingine ili akae nanyi hata milele. Ndiye Roho wa kweli, ambaye ulimwengu hauwezi kumpokea kwa kuwa haumuoni wala haumtambui, bali ninyi mnamtambua, maana anakaa kwenu naye atakuwa ndani yenu.
Because he dwelleth within. Bwana Yesu asifiwe. Kwamba huyo Roho wa kweli akija mtamtambua kwa sababu anakaa ndani yenu. Yesu anaposema hivi tayari kuna element za Roho Mtakatifu zinaishi ndani ya mitume. Kwa hiyo anawaambia atakapokuja huyo Roho wa kweli mtamtambua, maana kila nilipokuwa naongea na nyinyi alikuwa anaingia ndani yenu, alikuwa anatengeneza chumba ndani yenu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Ni vizuri ukitoka kwenye kila deliverance umwambie Roho Mtakatifu aingie ndani ya ile sehemu iliyokuwa delivered. Amina. Ukisikia umetoka kwenye ibada ya deliverance unasema kuna kitu nilikuwa nakisikia kizito kifuani kimetoka. Ukisikia kimetoka manake ile sehemu imebaki tupu, lazima aingie Roho Mtakatifu kupaziba pale. Bwana Yesu asifiwe. Unapoponywa jicho lako la kiroho, ili lile jicho lisivamiwa tena, inabidi sehemu ya kuona ya Roho Mtakatifu ione kupitia lile jicho, maana yeye apokonywagi. Bwana Yesu asifiwe. Sehemu za hatua zako. Bwana Yesu asifiwe sana. Nakuwa challenge na watumishi waliotangulia. Mtumishi wa Mungu anaitwa Paul Neal, alikuwa ni mzungu, alikuwa anaishi Mbeya. Alikuja Mbeya kwenye umisheni wa kuhubiri. Alikuwa ana Roho Mtakatifu kiasi cha kwamba anapopakanyaga, ukipakanyaga kama una dhambi unakufa. Bwana Yesu asifiwe. Kama ukikanyaga sehemu aliyokanyaga unadondoka mapepo pale pale. Kama ulikuwa hujajuaga kama una pepo maisha yote, ukikanyaga kwenye hatua ya Paul, ukikanyaga ndio unajijua siku kwamba kumbe na nguvu za giza. Lazima ulipuke. Ni kwa sababu ya kiasi cha Roho Mtakatifu alichokuwa anatembea nacho. Angalia kizuizi kikubwa cha Roho Mtakatifu kwenye kizazi cha leo, utakuja kugundua ni simu. Bwana Yesu asifiwe. Ni mara nyingi maisha yako yanazunguka kwenye mawasiliano yako, na mawasiliano yako yanachukua muda wako. Wakati huo muda anautafuta Roho Mtakatifu wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Maisha yetu yamerotate sana kwenye simu, maisha yetu yanazunguka sana kwenye mawasiliano. Angalia Paul ametuzidi nini sisi leo? Connect dhambi nyingi ambazo umewahi kuzifanya zina connection na simu. Bwana Yesu asifiwe. Zina connection na teknolojia leo. If technology is being misused, it could be evil. But technology is not evil. Mungu ameturahisishia mawasiliano. Angalia walizidi nini nguvu? Anasema the Holy Spirit wants to dwell in you. Lakini mtakatifu, simu haiwezi kuwa connected na wewe kama haidwell ndani yako. Kuna sehemu ya simu yako iko ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Wewe ni shahidi. Kuna kipindi simu ukisahau sehemu ukifanya Ule wakati unaofanya hivi na moyo unakuwa umepasuka, kwa sababu ile simu iko moyoni. Kwa hiyo unafanya kumbe ipo. Ule muda unaofanya hivyo moyo unapasuka kwa sababu ile simu inaishi na ndani pia. Uongo watakatifu? Waliowahi kuzipoteza ndo mnajua kabisa eh? Ikipotea unahisi kama kichwa kimepotea pia. Unakuwa unaitafuta, kuna sehemu unapapasa, alafu kuna namna unaangalia sehemu ambazo simu haiwezi kukaa sehemu kama hiyo. Ni kwa sababu kuna sehemu ya simu inakaa ndani. Huwezi kujazwa Roho Mtakatifu kama kuna kitu kingine kimejaa ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana kanisa la mapema linaitwa early church. Watu walikuwa wakijazwa Roho Mtakatifu wanashuka kwa namna isiyokuwa ya kawaida, lakini leo anashuka akiangalia vyumba vilivyo wazi, sio vyote viko wazi. Bwana Yesu asifiwe. Kuna vyumba ukiacha simu vina expectation kupita kiasi. Expectations zinawaumiza watakatifu wengi. We are expecting too much. Bwana Yesu asifiwe. Expectations zinashindanaga na faith. Bwana Yesu asifiwe. When you expect too much, you stop believing. You stop hoping for God. Expectations zinakuwa kama kujitegeza, na zikikwanyuka kidogo lazima udondoke uvunjike. Ndio maana kuna mtu alifundisha akasema, you should not fall in love. You should be in love because many things that fall break. Unaposema nime fall in love, Bwana Yesu asifiwe. Unapofall kuna mara nyingi sana, kuna asilimia nyingi sana za kuvunjika. God is good. Namuongelea Roho Mtakatifu, nataka nikuelezee ukaaji wake ndani ya mtu. Mwanadamu ana roho, nafsi na mwili. Unaposikia dwelleth within iko hivi. Unapokuwa na Roho Mtakatifu unakuwa na vitu hivyo vitatu. Unakuwa na Roho Mtakatifu, nafsi na mwili. Maana yake roho yako Mungu anaiweka chini ya subjection ya Roho Mtakatifu. Kwa hiyo Yohana 14:17 inamaanisha mwanadamu anapoingiliwa na Roho Mtakatifu anakuwa Roho Mtakatifu, nafsi na mwili. Kwa hiyo kuna tofauti katikati yako na mwingine anayepita pembeni, hata kama wote ni wanadamu. Ndio maana kuokoka kunaitwa born again, maana yake you are born twice. Unazaliwa kwa hali ya mwili, unazaliwa kwa hali ya roho. Sasa unapozaliwa kwa hali ya roho, unazaliwa kwa Adamu wa pili. Bwana Yesu apewe sifa. God is good. Warumi 8 mstari wa 31. Kitabu cha Warumi sura ya 8 mstari wa 31.
Warumi sura ya 8 mstari wa 31, nitasoma kwa jina la Yesu.
Amina.
Basi tuseme nini juu ya hayo? Mungu akiwapo upande wetu, ni nani aliye juu yetu?
Bwana Yesu asifiwe. Watakatifu sikia. Biblia inasema basi tuseme nini juu ya hayo? Mungu akiwa upande wetu, ni nani aliye juu yetu? Iko hivi, Mungu anaweza akawa upande wako lakini hayuko ndani yako. Bwana Yesu apewe sifa. Unasijua guys, unasema mimi na bahati. Yaani kuna sehemu nikiondoka tu ndo panaharibika. Maana yake Mungu yuko upande wako, lakini it's a matter of time, kuna siku utakamatwa. Bwana Yesu asifiwe. Ni kwa sababu yuko upande wako lakini hayuko ndani yako. Hapa anapoongelea kwamba Mungu akiwa upande wetu, maana yake ukitembea na yeye anatembea, lakini anatembea vile kwa makusudi ya kutafuta access ya kuingia ndani. Kwa kuna watu wanaepushwa na mabalaa, wanaepushwa na mauti, wanaepushwa na kukamatwa, wanafikiria ni bahati na ni kwa sababu Mungu anawapenda sana. Kumbe ni kwa sababu Mungu yuko upande wao, anatafuta kuwa ndani yao. Bwana Yesu asifiwe. Ukiichezea hiyo bahati, kuna siku yanaweza yakatokea mabaya alafu ukajuta. Haitoshi Mungu kukaa pembeni upande wako. Anasema nikiwa upande wako hakuna aliye juu yako. Na ndio maana kuna vitu unafanya anakuepusha. Kuna sehemu unatakiwa kufa haufi. Kuna mabalaa yanatakiwa yakupate hayakupati. Lakini unasema Mungu ananisaidia, kwetu tuna kismati. Hakiitwi kismati. Maana yake yuko upande wako, anatafuta kuishi ndani yako. Na ni bora aishi ndani kuliko kuwa upande wako. Bwana Yesu asifiwe. Toba ndio inamruhusu aishi ndani yako. Bwana Yesu apewe sifa. Waibrania 8:16. Kitabu cha Waibrania sura ya 8 mstari wa 16. Mstari wa 6. Msomaji wangu kimbia.
Waebrania sura ya 8 mstari wa 6, nitasoma kwa jina la Yesu.
Amen.
Lakini sasa amepata huduma iliyo bora zaidi, kwa kadri alivyo mjumbe wa agano lililo bora lililoamriwa juu ya ahadi zilizo bora.
Bwana Yesu asifiwe. Maana yake tumepata agano lililo bora zaidi. Ni kwa sababu gani? Agano la kale Mungu alikuwa anakaa na Israeli. Amina. Mungu alikuwa anakaa na Israeli, lakini agano jipya baada ya damu kumwagika Goligota, Mungu akakaa ndani ya Israeli. Kuna tofauti kati ya kukaa na Israeli na kukaa ndani ya Israeli. Alipokaa ndani ya Israeli ndio usikii mabalaa tena. Alipokaa ndani ya Israeli, Israeli ni nani leo? Ni muamini. Mungu alikuwa anakaa pamoja na waamini, lakini agano jipya anakaa ndani ya waamini. God is good all the times. Unanielewa mtakatifu? Roho yako ikiwa na Roho Mtakatifu haitwi roho ya kawaida, inaitwa na yenyewe Roho Mtakatifu. Kwa hiyo unapoendelea kumpa access Roho Mtakatifu, na ndio maana kuna watu shetani anawachukia sana. Kwa sababu gani? Roho Mtakatifu anakaa ndani yao, anajua nitafanya mengi, lakini mwisho sitavuna roho zao, kwa sababu roho zao zimefichwa ndani ya huyo Mtakatifu. Kwa hiyo kama zimefichwa, na mwisho ataamua huyo Roho Mtakatifu. Kwa hiyo hao watu sio roho, nafsi na mwili kama kawaida. Hao watu ni Roho Mtakatifu, nafsi na mwili. Mtu mwenye Roho Mtakatifu ni Roho Mtakatifu, nafsi na mwili. Nenda kavifanyie hivi mazoezi, mwambie kwa sababu roho yangu ni roho yako, basi ukaanze kuanza kukua ndani yangu. Utaanza kuona kuna vitu anakufundisha, kuna maarifa anakukumbusha. Sikiliza Mtakatifu, Roho Mtakatifu yupo kwa ajili ya kukumbusha pia. Amina. Kwa hiyo utashangaa kuna vitu katikati ya meditation anakurudishia kichwani. Sio kama ni vipya, analeta kitu ambacho tayari unakijua, anakiibua, anakiibulia kutoka kwenye spirit, kutoka kwenye ndani. Amina. Anavibua kutoka kwenye roho. Maonyo anayatoa ndani, anakuletea kitu cha mbele, anakileta leo. Bwana Yesu asifiwe. Naeleweka hapo mtakatifu? God is good. Fungua pamoja na mimi kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura ya 6 mstari wa 16. Wakorinto wa kwanza sura ya 6 mstari wa 16.
Wakorinto wa kwanza sura ya 6 mstari wa 16, nitasoma kwa jina la Yesu. Au hamjui ya kuwa yeye aliyeungwa na kahaba ni mwili mmoja naye?
19.
Wakorinto wa kwanza sura ya 6 mstari wa 19, nitasoma kwa jina la Yesu.
Amina.
Au hamjui ya kuwa mwili wenu ni hekalu la Roho Mtakatifu aliye ndani yenu, mliyepewa na Mungu? Wala ninyi si mali yenu wenyewe.
Bwana Yesu asifiwe. Moja ya siri ya kujazwa Roho Mtakatifu kwa viwango vya juu sana ni kukujua kabisa kwamba kwanza huu mwili ambao unajazwa Roho Mtakatifu ni haki kutembea na huyo Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Huu mwili sio mali yangu mwenyewe, ni hekalu la Roho Mtakatifu. When you misuse your body, it's not your body, it's the body of the Holy Spirit. Unapoutumia vibaya huo mwili, ni mwili wa Roho Mtakatifu. Kuna muda maamuzi hayatakuwa ya kwako, lazima mwachie yeye amue. Bwana Yesu asifiwe. Kuna siku unapanga kutoka, Mungu anasema leo sio siku ya kutoka, kaa ndani. Kuna siku unapanga sio siku ya kufunga, lakini mapema kabisa Roho Mtakatifu anakwambia jiandae, leo ni siku ya kufunga. Iko hivi, kabla ya kutii njaa haiwezi kuondoka, lakini baada ya utii Mungu husaidia njaa inaondoka. Sasa wengi tunashindwa kutii kwa sababu imani na ubinadamu vinaongea lugha tofauti. Ulishaweka maandazi pale mbele, Bwana Yesu asifiwe. Alafu tuna ile kauli tunasema kwamba huu mkate ukifika mpaka kesho utaharibika. Amina. Kwa hiyo kwa sababu mkate ushalala siku tatu, sasa lazima uvuke uliwe leo. Kwa hiyo Mungu unaamka mapema kabisa asubuhi, anakwambia today is a fasting day. Angalia ile siku usipotii inavyoharibika. Alafu angalia ungetii ingetengeneza siku ngapi mbele. Biblia inasema siku moja ni kama miaka 1000. Bwana Yesu asifiwe. Na miaka 1000 kwa Mungu ni kama siku moja. Kumbe siku moja ibadani inaweza ikatengeneza miaka 1000. Bwana Yesu asifiwe. Akishahubiri vile, anakusubiria ukitii, anaondoa binadamu. Mara nyingi sana tunashindwa kumtii Mungu kwa sababu ya humanity. Mungu anasema nenda kanisani, unaambia Bwana nguo hizi umeshanzoea. Bwana Yesu asifiwe. Watakatifu hatujai kukuambiwa hayo maneno ndani. Unasema kwamba hizi nguo wameshanizoea. Mungu usiponipa nguo mpya siendi kanisani. Nakwambia good. Leo nilikuwa ukienda huko kanisani, nilikuwa nafungua mlango, kuna ofisi ungeenda ungeanza kazi, na hii ofisi inaanzaga na bonus. Bwana Yesu asifiwe. Kuna bonus unaanza nayo, ungeenda shopping. Lakini kwa kuwa umebaki nyumbani, baki alafu uone kama makabati atakununulia nguo. Bwana Yesu asifiwe. Watakatifu, naongea haya mambo ya hali ya chini kwa sababu nimeshirikishwa na watu, nimesikitika.
Naambia mtumishi, kwa nini uji kanisani? Anasema oh my God, mtumishi, haiwezekani hii suruali kila siku. Bwana Yesu asifiwe. God is good all the times. Hayo ni mawazo ya hali ya chini sana. Hayo mawazo ni mawazo yanahubiri humanity, wakati Mungu anahubiri faith ndani yako, na faith inapigana sana na doubt kabla haujatii Mungu kutimiza. Bwana Yesu asifiwe. Ukiona sehemu unawekewa doubt, hiyo sehemu iangalie kwa jicho la makini sana, uweke faith hapo. Ukiambiwa you are delivered, ukiona doubt imekuwa muda mrefu sana, ujue hiyo deliverance ni hakika umekuwa delivered, lakini adui anataka udoubt ili usipate hiyo deliverance. Maana ni kwa kupitia faith Roho Mtakatifu anakaa kwenye surface fulani. Roho Mtakatifu sakafu yoyote anayokaa pale juu ni kwa kupitia imani yako. Utakapoamini leo, Roho Mtakatifu atashuka juu yako. Hata kabla somo halijaisha, kuna mtu atajazwa Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. God is good. Watakatifu, unaposikia jina Adamu, Adamu sio jina, Adamu ni cheo. Ila sisi Waswahili tumeshazoeshana Adamu, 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 Adamu. Adamu ni cheo. Bwana Yesu asifiwe. Adamu, kuna Adamu? Bwana Yesu apewe sifa. Adamu ni cheo, ndio maana Yesu anaitwa Adamu wa kwanza, Adamu anaitwa Adamu wa kwanza, afu Yesu anaitwa Adamu wa pili. Iko hivi, Adamu aliumbwa kuanzisha humanity first one. Alipoanzisha ubinadamu wa kwanza akaonekana ameukosea, kwa hiyo kuna kosa likawa linapita katikati ya binadamu ambao ameanzisha Adamu wa kwanza. Kwa hiyo Yesu akaja kusaisha kosa la Adamu, akaitwa Adamu wa pili. Maana yake kuanzia Yesu alipomwaga damu yake akafufuka, akaenda mbinguni hekaluni, akaiweka ile damu. Naeleweka watakatifu? Alipoachilia ile damu mbinguni, ikaanza humanity verse 2, ukaanza ubinadamu wa namna ya tofauti wa pili. Ndio maana tusipokuwa na uelewa tunasema inakuwaje kina Ibrahim tunawasikia eti wanatamani wangekuwepo kizazi cha leo. We, kizazi cha leo cha kutamani? Ni kweli wanakitamani kwa sababu wao walikisikia kwamba Mungu atakaa ndani ya watu. Kwa hiyo mwanadamu hali yoyote ya maisha ambayo hajai experience, ambayo anaisikia ni nzuri, huitamani. Pameeleweka hapo? Bwana Yesu asifiwe. Kweli wewe unapitia changamoto, Roho Mtakatifu yuko ndani yako, lakini Ibrahim hakuona. Ibrahim alitokewa chini ya mwaloni. Bwana Yesu asifiwe. Leo utaenda chini ya mwaloni, unaweza kukutana na majini. Bwana Yesu apewe sifa. Kumbe Roho Mtakatifu anasubiria kukaa ndani ya nafsi yako wewe. Of which is okay, unaweza ukaenda kweli chini ya mwaloni ukamwona. Amina. Lakini sasa hizi anataka kudwell within. Anataka mtu atakayemwamini kwa namna ya tofauti, alafu adea kusema kwamba ninakaa hapa, nataka kujazwa Roho Mtakatifu mwenyewe. Mtakatifu, kaa we mwenyewe, mwambie Mungu, ninahitaji ujazo leo. Funga yangu hii sina maombi mengine, ninahitaji ujazo. Kuna sehemu naziona zimepunguka baada ya ufinyanzi, baada ya kunifinyanga zijaze tena. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nikuhakikishie hazijazi bila kukutoa kasoro. Atakwambia kuna kitu fulani kitoe afu nitakuja. Kitu fulani kishughulikie afu nitakuja. Bwana Yesu apewe sifa. God is good. Kwa hiyo Adamu wa pili alipokuja, alipofika duniani akamwaga damu yake, akaleta ubinadamu wa pili, ndio huo Roho Mtakatifu, nafsi na mwili. Akaja Yesu ili watu wasiishie kuwa na nafsi zao wenyewe na roho zao wenyewe na miili yao wenyewe, wawe na Roho wake Mtakatifu, waishi maisha ya tofauti. God is good. Na ndio maana kuna ahadi nyingi sana tunaziona kwenye Agano Jipya ambazo watu wanazihisi kama ni za kufikirika, lakini Mungu anaamini unaziweza kuziattain through knowledge. Haujawahi kwenda kwenye semina labda ya neno la Mungu ukapata maarifa mapya mpaka ukasema kesho natoka, kesho natoka, yani kesho ndo natoka. Ni kwa sababu gani? Knowledge ndio mlango wako wa kutokea. Maarifa ndio mlango wako kutokea. Kuna distance katikati yako na mlango wa kutoka unaoitwa maarifa. Biblia inasema mtaifahamu kweli, alafu kweli itawaweka huru. Maana yake kweli unayoijua ndio inayokuweka huru. Na kwa kadiri ambavyo haujui kweli fulani, ndivyo ambapo unakosa uhuru fulani. Pameeleweka hapo? Watakatifu, pameeleweka? God is good all the times. Haujawahi kuamshwa siku Mungu anakuambia tuombea tarehe yako ya kuzaliwa, ombea mwezi wako wa kuzaliwa. Unashangaa kuna nini? Siku nyingine Mungu anakuamsha anakuambia ombea vitambulisho. Siku nyingine Mungu anakuamsha anakuambia ombea uso wako, ombea kibali. Maana yake kuna kitu unatakiwa ukijue, na ukienda kanisani maswali fulani ulikuwa unajiuliza, unakuta ule mtumishi anahubiri ni kama amesikia maswali yako.
Mungu anakutengenezea mazingira ukutane na kweli fulani ili uwe huru. Kwa hiyo leo umejua kwamba we ni Roho Mtakatifu, nafsi na mwili. We sio roho, nafsi na mwili. Wengine ambao bado wanatafutwa wao ni roho, nafsi na mwili. Mimi ni Roho Mtakatifu, nafsi na mwili. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo ninapoendelea kuomba, Mungu anaendelea kujenerate utakatifu ndani yangu. Na kuelezea huku chini utaona kuna sehemu inaitwa patakatifu pa patakatifu. Tutakapokuwa tunapaeleza patakatifu, sasa hizi sio hekaluni tena, ni ndani ya moyo wa mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe. God is good. Wakorinto wa kwanza sura ya 3 mstari wa 16. Wakorinto wa kwanza sura ya 3 mstari wa 16.
Wakorinto wa kwanza sura ya 3 mstari wa 16, nitasoma kwa jina la Yesu.
Amen.
Hamjui ya kuwa ninyi mmekuwa hekalu la Mungu na ya kuwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu?
Bwana Yesu asifiwe. Hamjui kwamba nyinyi mmekuwa hekalu la Mungu, na Mungu akitafuta expression ndani yenu anaingiza roho wake. Kwa hiyo kwa kujua, kwa kuwa na roho wake hahitaji kuja kukuchunguza, manake we na yeye ni kimoja. Bwana Yesu asifiwe. Mungu hapati taarifa zetu kwa malaika jamani. Amina. Mungu hapati taarifa zetu tukiongea, anapata taarifa zetu kwa sababu sisi ni yeye na yeye ni sisi. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watumishi wa Mungu walitunga nyimbo wakasema we are the excel of God. Labda na wewe utajiita hivyo, mimi najiita hivyo. I am the excel of God. Excel ni nini? Unapovuta pumzi ndani, scientifically speaking, ndio inaitwa inhale, inhale. Alafu exhale, Mungu ndo akaipuliza kwenye udongo mfinyanzi ikawa Adamu. Kwa hiyo we are the excel of God. Sisi ni pumzi ambayo Mungu aliitoa. Kwa hiyo akitaka taarifa zako ana inhale spirit yako. Pameeleweka hapo eh? Kwa kuna watu wanasema Mungu anapataje taarifa za watu wote? Wasio wa Mungu wana pumzi yake, walio wa Mungu wana roho yake. Bwana Yesu asifiwe. So you are the excel of God. Kama wewe na mimi ni excel ya Mungu, hebu angalia maisha tunayoishi. Lazima expression ya Mungu ionekane kwenye maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna mtu amenifanya sasa hizi niwe na haraka mambo yatokee. Bwana Yesu apewe sifa. Anasema things don't change by time. Things change when you want change. Muda haubadilishi mambo. Ukisema kwamba ngoja tuyape haya mambo muda, ni kweli yatabadilika, lakini yanaweza kuchelewa. Ni lazima kuna milango ya kuvunja, kuna milango ya kupush. Bwana Yesu asifiwe. Kuna milango inahitaji ivunjwe, kuna milango inahitaji ipushiwe, na wakati wowote wa kungoja Mungu akwambie what are we waiting for, au tunapotezewa muda. Bwana Yesu asifiwe. God is good. Mungu yuko conscious na muda wako. Wakorinto wa kwanza sura ya 6 mstari wa 16. Wakorinto wa kwanza sura ya 6 mstari wa 16.
Wakorinto wa kwanza sura ya 6 mstari wa 16, nitasoma kwa jina la Yesu. Au hamjui ya kuwa yeye aliyeungwa na kahaba ni mwili mmoja naye? Maana asema wale wawili watakuwa mwili mmoja.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Hekalu la mbinguni liko hivi, lina sehemu pale nyuma inaitwa uwanda wa nje. Amina. Ambapo wakifika pale Waibrania walikuwa wanatawaza, wanasafisha mpaka kwenye viwiko, wananawa mpaka huku na wanaishikilia kanzu mpaka akikauka ndo anaenda uwanda wa ndani. Alafu wakiingia uwanda wa ndani pale ndo wamekauka, wanaiachia ile kanzu, wanaingia patakatifu. Bwana Yesu apewe sifa. Wakishaingia patakatifu, kuhani peke yake ndo anaingia sehemu inaitwa patakatifu pa patakatifu peke yake, na ni mara moja kwa mwaka. Alafu hilo hekalu aliingiliwi kila mwaka. Wanaume ambao hawakai Yerusalemu wanaliendea mara moja kila mwaka, wakienda kutafuta utakatifu. Kwa hiyo ni ngumu sana kuwa mtakatifu kwa kutafuta utakatifu mara moja kwa mwaka. Pameeleweka hapo watakatifu? Yesu anasema aliyeungwa na kahaba ni mwili mmoja naye, na tena anasema aliyeungwa na Mungu ni roho moja naye. Manake unaweza kuunganika na mwanadamu hata kama hamko pamoja mkawa kitu kimoja. Bwana Yesu asifiwe. Na ghafla mkaanza kushare mutual feelings. Wewe unakata tamaa huku na yeye anakata tamaa kule. Bwana Yesu asifiwe. Na ni rahisi sana kwa namna hiyo shetani kupiga watu ambao ni kapo. Bwana Yesu apewe sifa. Nilimsikia mtumishi mmoja anasema ukimdeliver mwanamke ambaye ni mke wa mtu hajamdeliver mume wake ni kama kumtibu gonorea mmoja. Wakienda kukutana bado vile vitu vitarudi. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo unapomdeliver mwanaume unamdeliver na mwanamke.
Unapodeliver couple, kwenye ulimwengu wa roho unawaombea wote wawili kwamba tunaachilia tiba ya UTI katika ulimwengu wa roho iishe. If the spiritual UTI iishe kwa wote wawili, wakienda kukutana wasiambukizane tena. Bwana Yesu asifiwe. Maana yake muunganiko ule na spirit za huku ziwe moja. Bwana Yesu apewe sifa. Hivyo utake usitake uyajue haya. Leo tunapomwachilia Roho Mtakatifu hapa, mwenye ndoa akiamini anaachiliwa na kwa mwenzake. Bwana Yesu asifiwe. Anaachiliwa na kwa yule mwingine kule, kama wewe ukifungua mlango na kuamini. God is good all the times. Patakatifu pa patakatifu, Mungu akaona hapawasaidii watu kwa sababu wanapaogopa, na mtu mwingine akiingia anafia mule mule, na hata kuhani akiingia anafungwa kamba kwenye mguu. Sasa patakatifu palikuwa panakaa na nini? Palikuwa panakaa na agano la Mungu. Amina. Agano la Mungu leo linakaa wapi? Agano la Mungu linakaa moyoni. Bwana Yesu asifiwe. Agano la Mungu linakaa moyoni, na ndio maana vita kubwa ya maisha yako iko moyoni. Vita kubwa ya uelewa wako iko moyoni. Mawazo mengi hapa sasa hizi kanisa limenyamaza, watu wako kimya, lakini ukisikia vitu watu wanavyoongea ndani, mwingine utacheka, mwingine atasema ah, siwezi kuendelea kukaa kwenye ibada. Bwana Yesu apewe sifa. Kila mtu anasema kitu chake kwenye moyo. Bwana Yesu asifiwe. Kila mtu ndani ya moyo wake kuna kitu cha tofauti kinaongea. Hata hivi tunavyosema saizi, mioyo inazungumza, na ndipo humo panapokaa sanduku la agano. God is good. Kwa hiyo Mungu alipoachilia Roho Mtakatifu alikuwa anatafuta patakatifu pa patakatifu, ambapo ni moyo wa mwanadamu, ambapo ni pagumu kupafikia, apafikie yeye akae, ili pale paitwe patakatifu pa patakatifu. Na mwanadamu akiwa mtakatifu ndani ya moyo, huku nje kote panakuwa patakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Na ukichafuka ndani ya moyo, kila kitu cha maisha yako kinachafuka. Bwana Yesu apewe sifa. God is good. Kwa hiyo Mungu akakusaidie leo wakati naendelea kufundisha, ukamwambie Mungu, takasa moyo wangu, ninataka patakatifu pa patakatifu pakaliwe na wewe. God is good all the times. Waebrania 1:3. Kimbia.
Waebrania 1 sura ya 3, nitasoma kwa jina la Yesu.
Amina.
Yeye kwa kuwa ni mng'ao wa utukufu wake na chapa ya nafsi yake, akavichukua vyote kwa amri ya uweza wake, akiisha kufanya utakaso wa dhambi, aliketi mkononi wa kuume wa ukuu huko juu.
Akishafanya utakaso wa dhambi kwenye hekalu la mbinguni, Bwana Yesu asifiwe. Akiishafanya utakaso wa dhambi akakaa mkono wa kuume wa Mungu, maana yake kazi yake ameimaliza ya kuondoa agano la kale kwenye hekalu, afu kuchukua agano jipya kuhamishia kwenye mioyo. Ibrania 10 mstari wa 12. Waebrania 10 mstari wa 12.
Waebrania 10 mstari wa 12 inasema, lakini huyu alipokwisha kutoa kwa ajili ya dhambi dhabihu moja idumuyo hata milele, aliketi mkono wa kuume wa Mungu.
Akishatoa dhabihu kwa ajili ya dhambi mara moja, maana yake nini? Mtakatifu moyo, ili uwe patakatifu pa patakatifu kwenye mwili wako, ni lazima ukubali kuachilia damu hiyo ya Yesu ndani ya huo moyo kwanza itakase. Kwa hiyo ili Roho aingie ndani humo, wakati huu unasikiliza, unamwambia Roho Mtakatifu, ninaomba damu yako itakase moyo wangu, ili nguvu hii inayoachiliwa, uwepo unaoachiliwa ukaguse na moyo wangu, alafu makazi yako yakawe humu ndani. Makazi yakiwa humu, you become very conscious. Bwana Yesu asifiwe. Roho Mtakatifu akikaa ndani ya moyo wako hakai kimya, kuna kitu anaachilia, unakuwa very conscious. Kila kinachotokea unakuwa conscious na kujua kwamba natakiwa nijibu vipi nisimkosee Mungu. Kuna mtumishi ananiambia kipindi anaokoka kila siku alikuwa anajua Yesu anarudi kesho. Kila siku anajua Yesu anarudi kesho. Kwa hiyo kila siku anajitakasa, Yesu anarudi kesho. Akipewa suruali nyembamba kama hii avai, anasema hapana, naweza nikaonyesha paja langu Yesu akaniacha. Anaweka suruali yake nene. Bwana Yesu asifiwe. Yes, anajua Yesu anarudi kesho. Mpaka anafika miaka 90 aamini atakufa bila Yesu kumuona. Anajua Yesu anarudi kesho. Toka amekufa mtumishi mpaka leo ni miaka 100. Bwana Yesu asifiwe. Yes, Smith Wigglesworth alikuwa amini kama atakufa. Alikuwa amini, halikuwa amini hicho mpaka Paulina alipokufa ndo akajua kweli kunawezekana, maana alishamwombea akakaa naye ndani siku 3. Alipoona afufuki akawa discouraged, wakamzika. Kwa hiyo bado mpaka mke wake amekufa alikuwa amini kama atakufa. Ni kwa sababu gani? Kiwango cha Roho Mtakatifu alichokuwa anakaa nacho kilikuwa akiruhusu wazo la mauti.
Watakatifu tuko humu ndani, lakini kuna watu wakirudi tu nyumbani, hofu ya mauti imekuwa kubwa sana kuliko hofu kuliko kumhofu Mungu. Amina. Kama anaweza kukupa roho wake Mungu anaweza kukupa hela. Na vita kubwa hapa ni nini? Tunaachilia Roho Mtakatifu kwa sababu vita yako ni roho. Alafu kuna roho zinataka zijiprove kwamba zina nguvu ya kuamua hatima. Sasa sisi tunakataa. Pepo hawezi akaamua hatima yako. Fallen angel hawezi akaamua hatima yako. Bwana Yesu asifiwe. Atakayeamua hatima yako ni Roho Mtakatifu aliyewaumba hao wote. Bwana Yesu asifiwe. Vita ya mbinguni nilikuwa napata ufunuo ilivyokuwa. Shetani alikuwa anamapproach Mungu ili amtoe kwenye kiti. Wakati Mungu alivyoielewa, Mungu mwenyewe ndio aliyefanya hicho, akayamega majeshi. Akamega huku nusu shetani na huku nusu Mikael na malaika zake. Alafu kutokea pale Biblia inasema shetani alidevelop moto ndani yake. Sio kama unaelewa. Kabla shetani hajapigwa na Mikaeli, alidevelop moto ndani yake. Maana yake nini? Mungu ameweka defense mechanism ndani ya kitu chochote kile. Kama wewe unapinga sana, Bwana Yesu asifiwe. Aliyetengeneza Titanic aliambiwa Titanic unaionaje? Akasema it is huge, even God cannot sink it. Hata Mungu hawezi kuzamisha Titanic. Ikazama. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu alisimama mbele ya watu akavuta sigara akatoa moshi mara mbili, ni maarufu sana, anaitwa Monroe. Akavuta sigara akatoa moshi akasema that is for you God. Hiyo pafu aliyoitoa ni kwa ajili ya Mungu. Akakaa miezi miwili akafa na kansa. Bwana Yesu asifiwe. Kansa ile ipo ndani siku zote, ilikuwa inangoja kufuru. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo shetani alipokufuru, Biblia inasema na moto ukatoka ndani yake. Huyo Mungu ambaye ameweka defense kwenye viumbe vyote, in case vitafanya chochote, vinaanza kupigana na vyenyewe. Kingine kinapigana na afya, kingine kinapigana na moto. Na ndipo Mikaeli akamtupa shetani. Bwana Yesu apewe sifa. Huyo huyo akiingia ndani yako atakushindia vita zako. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna dimension yake ikiingia ndani yako huwezi ukawaza mauti. Kwa nini kanisa la leo linaogopa kifo? Kwa nini kanisa la leo lina depression? Ni kwa sababu nguvu za Mungu zimekuwa designed vipi? Kama mafuta ya gari. Tukitoka hapa mpaka Kibaha na lita 10, obvious zinapungua ama zinaisha kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Kuna magari ukiweka lita 5 upigi starter. Bwana Yesu asifiwe. Nawaambia, unaweza ukacheka, lakini nakwambia X6 ukiweka, naongea ukweli, ukiweka X6 lita 6, lita 5, ukipiga starter ina miss. Bwana Yesu asifiwe. Lina miss, lina miss, na kama utaondoka hutafika mbali. Kwa hiyo unaweza ukanunua gari kubwa alafu ukawa unaweka lita 5, you are not there yet. Bwana Yesu asifiwe. Hapo bado hujafika. God is good. Sasa kuna watakatifu wana capacity kubwa ya pale wanapotakiwa kuenda na Mungu, lakini kiwango cha Roho Mtakatifu leo ndani yao ni kidogo. Kuna watu wako hapa, engine Mungu alizoweka ndani yao ni kama engine za X6, alafu kiwango chao cha Roho Mtakatifu ni kidogo. Mtakatifu, kunena kwa lugha kumeelezwa kwenye Biblia ni kwa sababu ya edification ya nafsi yako, ni kuedify nafsi yako na kubuild faith. Kwa hiyo unaponena kwa lugha unaongeza nguvu za Roho Mtakatifu kidogo kidogo, lakini inaongeza imani kwa kiwango kikubwa. Sasa unahitaji maombi binafsi na usomaji wa Biblia ili Roho aongezeke ndani yako, usije ukapiga starter ukamiss, usifike mbali. Bwana Yesu apewe sifa. Unaweza uka start, kumbe injini yako ni kubwa, ukatoka hapo ukafika barabarani taa imewaka, kumbe wewe ni injini kubwa. Ndio maana kuna mtu hapa atachota, lakini ukifika tu hapo barabarani unaanza kutetemeka tena. Unasema sijui itakuwaje, sijui nitaamka, sijui nitaamka. Kuna maswali mpaka hayo kanisani kwamba je, nitaamka? Na unaendelea kuamka ili Mungu akuonyeshe kwamba una kusudi lakini haujachota mafuta ya kutosha. Siku ya leo ukachote full tank kwa jina la Yesu. Kajaze tenki lako la kiroho, mwambie Mungu nataka nifurike. Kuna kiwango cha Roho Mtakatifu hakimwangalii jirani, hauangalii kamasi, hauangalii saa imekatika, hauangalii chochote. Wakati hizo nguvu zinashuka juu yako, huoni kinachoendelea. Unasema Mungu, ninaomba uwepo wako ushuke kwa namna ya tofauti. Ninapoelekea ni mbali, ninahitaji akiba ya miaka 2, miaka 3, miaka 4 katika jina la Yesu Kristo. Riko ya saya moria kashaka rabasikirina riko shaka ramasika ramakuria rika shika ramasaka rako ya manda raika jabieli. Nguvu za Roho Mtakatifu sio kitu cha kuchezea. Nguvu za Roho Mtakatifu tunazihitaji siku zote. Tengeneza Anataka ashuke. Kuna watu nawaona wanakusanya vitu vyao wanaelekea sehemu kame, alafu hiyo sehemu inaanza kukua, inaanza kukua, watu wanamjua Mungu. Upo mahali hapa unapitishwa. Rakasikiri na ramakuria shakarabasika ribo shakarabosia. Mathayo sura ya 27 mstari wa 51. Riko raba ramasika raboshika. Yes. Rako shakaraba. Riko shakarabo. Rikarama. Wakati msomaji anasoma juu ya pazia la hekalu, namsikia Roho Mtakatifu anachana pazia kwenye familia ya mtu hapo katikati, alafu nguvu za Mungu zitashuka juu ya huyo mtu katika damu ya Yesu Kristo. Rako
Mathayo.
ra rika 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 shaka risikiki rika shaka. Roho Mtakatifu tembea, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu. Rika saka, soma rika, mtumishi Moses msaidie, hawezi kusoma. Ra risiki rikuria rishikirika risa rokoshikiri na ramasaka rikuria saka rabo raka. Mathayo 27 mstari wa 51. Mungu hawezi kutangaza.
Nami nitasoma kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Neno la Mungu linasema, na tazama pazia la hekalu likapasuka vipande viwili toka juu hata chini, nchi ikatetemeka, miamba ikapasuka.
Rama shakarabosiki na ramasiki shakarabosiki riko shakarabasiki ribusaya mandorobo rika shakaraba. Rudia.
Nami nitasoma Mathayo Mtakatifu sura 27 mstari wa 51. Neno la Mungu linasema, na tazama pazia la hekalu likapasuka vipande viwili toka juu hata chini, nchi ikatetemeka, miamba ikapasuka.
Nchi ikatetemeka, yada ikatetemeka, miamba ikapasuka. Nisikilize kanisa, pazia la hekalu lilikuwa na futi 40 kwenda juu, alafu lilikuwa na futi 40 kwenda hivi, alafu upana wake ulikuwa inchi 4. Mwanadamu hawezi kuchana. Sikiliza, pazia la hekalu lilipokuwa linachanika, lilichanika kutoka juu kushuka chini. Maana yake Mungu alikuwa anafungua patakatifu kwa patakatifu, pasiwe madhabahu, iwe moyo wako. Riko rika rika shaka leisa rika shaya rekaka Yeshua yaka Yeshua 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 Yeshua. Raka shaka rabasika riko shaka raba. Pazia la hekalu lilikuwa na futi 40 kwenda juu, lilikuwa futi 40 kwenda hivi, lilikuwa ni inchi 4. Aliyeandika haya ni Musa. Aliambiwa na Mungu, tengeneza pazia futi 40 kwenda juu, futi 40 kwenda hivi, maana yake huko ndani nakaa mimi, kwa hiyo watu wasifike. Hata taa kubwa ingepiga dunia nzima, hauwezi ukaona upande wa pili wa lile pazia, na lilikuwa pazia kubwa sana. Kwa hiyo anayeingia kule ndani ni mtu mmoja tu ambaye anaitwa kuhani mkuu. Kwa hiyo Mungu akasema, sitaki wao wanaingia makuhani peke yake, nataka watu wa Yada na wao wawe makuhani. Nataka niinue watu wakubwa kupitia Yada. Wakati anachana pazia alikuwa anakufikiria wewe. Rika rimo shaka yandorobo kuria masiki ya kokosia rimando robo kokosiki kurabashaka yama rimando rika mando robokosa rakuria bashiki ribando. Naona umande unatoka kwenye kiti cha enzi, na uona umande unatoka kwenye kiti cha enzi unashuka juu ya mtu, na Mungu ananiambia huyu mtu wamemwibia vitu vyake muda mrefu, lakini mimi nimeshuka ili nijitukuze. Mwambie wakati anaponitumikia asijitaje yeye, anitaje mimi. Rama shaka ya kurobo rako ya masi rika riko rakashike. Yeremia 31 mstari wa 33. Kuria Masaya mande makuya makira rimando robokoya.
Rama ramasiki ya kubusia. Hii ilikuwa ni ahadi Mungu aliongea kupitia Yeremia. Alisema kwamba nitatoka hekaluni nitakaa mioyoni, ili sasa watu wawe wanajua kabisa wanachokifanya kama ni sawa ama sio sawa, wajue. Waramakaira
Nami nitasoma Yeremia 31 mstari wa 33. Neno la Mungu linasema, basi agano hili ndilo nitakalofanya na nyumba ya Israeli
Agano hili ndilo nitakalofanya na watu wa Yada.
baada ya siku zile, asema Bwana, nitatia sheria yangu ndani yao, na katika mioyo yao nitaitandika, nami nitakuwa Mungu wao, nao watakuwa watu wangu.
Yada, Yada, nisikilize. Mungu anataka kufanya maagano na moyo. Patakatifu pa patakatifu palikuwa panakaa na sanduku ambalo sanduku hilo lilikuwa lina mkate wa mana ndani, fimbo ya Haruni na amri 10 za Mungu. Kwa hiyo unaposikia patakatifu pa kipindi tulichopo panaitwa wapi? Panaitwa moyoni mwa mwanadamu. Mungu anataka aweke sanduku humo, anataka pia aweke amri 10 humo ndani, alafu anataka aweke fimbo ya Haruni. Fimbo ya Haruni ni fimbo gani? Fimbo ya Haruni ilitokea pale wana wa Israeli walipoanza mabishano. Wakasema Haruni hawezi kuwa kuhani peke yake, kwani Mungu hawezi kuongea na sisi? Mungu akawaambia wana wa Israeli, sikia, leteni fimbo za makuhani wenu alafu na fimbo ya Haruni. Fimbo ya Haruni isimwagiwe maji na za kwenu zisimwagiwe maji. Alafu ya Haruni itatoa jani. Itakapotoa jani maana yake nimemchagua. Walipoziweka kule ndani, fimbo ya Haruni ikatoa jani. Alafu fimbo zao haikutoa jani kwa sababu hazikumwagiwa. Obvious, fimbo usipoimwagia kama inatakiwa itoe majani haiwezi kutoa. Sasa ile fimbo ilipowekwa mule, maana yake ni nguvu ya utawala ambayo haina uwezo wa kuipinga. Hauwezi ukampinga Haruni kwamba hajachaguliwa na Mungu wakati fimbo yake imewekwa sehemu kama hii hapa, alafu imetoa jani. Kwa hiyo katikati yetu kuna viongozi ambao watakapoingia kwenye kiti watu watakuwa wanawapinga. Lazima mioyoni mwao wawe na hilo sanduku lenye fimbo ya Haruni ambayo haiwezi kupingika. Riko rama shikiri na rama kuria saka. Kiti unachoenda kukikalia watakupinga sana. Ni lazima uwe na kitu cha tofauti ndani yako. Lazima uwe kama Haruni, lazima uwe kama Haruni, lazima uwe na fimbo kama ya Haruni. Hiyo fimbo itasababisha watakapokupinga, watakaposema hauwezi, watakaposema haufai. Rima rakoriasiki rama shikiri na rama kuria saka riko ramakanda rabasiki. Kuna mayai ya uzazi yanatengenezwa, kuna hatima ya mtu inarejeshwa, kuna hatima inarejea. Mungu anasema mimi ndimi Mungu, zaidi yangu hapana kama mimi. Rika mando robo koko sikirina rako shikiri osaira riko shaka rama sika rama rekea rekea. Kitu ulichobeba kikubwa hakiwezi kudondoka. Kitu ulichobeba hakiwezi kudondoka, hakiwezi kudondoka. Ufunuo sura ya 21 mstari wa 3. Ufunuo 21. Manda makuri manda makuri ya masikiribo reka remando riakosha rako ria basikiri andaraba. Ufunuo 21:3.
Nami nitasoma Ufunuo 21 mstari wa 3. Neno la Mungu linasema, nikasikia sauti kubwa kutoka katika kile kiti cha enzi ikisema, tazama, maskani ya Mungu ni pamoja na wanadamu.
Tazama, maskani ya Mungu ni mioyo ya wanadamu. Maskani ya Yehova Shama, maskani ya Mungu inataka kuwa moyo wako. Mungu anataka kufanya maskani kwako, lakini siri ya Mungu kufanya maskani kwako ni utakatifu. Nje ya utakatifu hatuwezi kutembea na Mungu na nguvu zake. Mtakatifu, tupo kipindi cha matengenezo. Kweli umekosea, kweli umedondoka, kweli umejikwaa, kweli una udhaifu, lakini umeshainuliwa. Sasa hizi anza matengenezo. Usikubali ukawaida. Nguvu ya Mungu ya hii haitaki kukupita, inataka ikufanye maskani. Hakuna mtu ambaye ni maskani ya Mungu alafu akazalilika.
Nakwambia mtakatifu, watu wameshazalilishwa sana wa mahali hapa, watu wameshazalilika sana huko nje, mpaka tuna majina wanatuita walokole waliaji, ambao hatuna mbele wala nyuma. Mungu ananiambia sio aina ya kanisa ninalolitaka. Kanisa ninalolitaka mimi ni kanisa ambalo watu wakimuona mtu aliyeokoka wanasema Mungu ndio yuko hivi, Yesu ndio yuko hivi. Upendo ungekuwa mtu ungekuwa dada fulani, upendo ungekuwa mtu ungekuwa kaka fulani. Biblia inasema mwenye haki akitawala watu hufurahi, watu wenye haki pia huinuka. Mungu anaenda kuinua haki. Naisikia haki inainuka kwa nguvu, naisikia haki inainuka, nasikia haki inainuka kwa nguvu, alafu haki itainua mataifa. Lakini kwanza kuna gharama tunalipa ya pale ambapo Mungu alitaka kuleta haki tukalala. Alishaleta haki tukalala, tukaanza kuto kuiombea, tukaipiga kwa mawe, akaiondoa. Na sasa tunaona waovu wanainuka, tunajiuliza imekuwaje? Anasema roho nayemshusha sasa hizi ni roho wangu wa upendo. Waambie Watanzania hakuna nguvu za Mungu nje ya upendo. Mtumishi wa Mungu ili awe na nguvu za Mungu lazima awe na upendo wa kweli. Usiwe unategemea kitu fulani, tegemea Mungu atukuke. Riko shakara bosiki libushaya mando rima rika shatara bosiki libushaya rama shaka rima riko shatara bosiki rima shatara bosiki ribu riko shatara bosiki. Nao waliposikia wakampazia Mungu sauti zao kwa moyo mmoja, wakisema, Mola, ewe ndiwe Mungu, ndiwe uliyefanya mbingu na nchi na bahari na vitu vyote vilivyomo. Rika shaka rabosika. Mitume wa Yesu walitishiwa, mitume wa Yesu walidhalilishwa, mitume wa Yesu walikemewa, wakaambiwa ni mwisho, msihubiri juu ya huyo Mungu. Kwenye sura ya 4 wakamlilia Mungu, wakaambia tumekemewa, tumeambiwa tusihubiri na tuko chini ya utawala wao. Tulijua Yesu ndo atatutetea, lakini Yesu ameondoka na umetushushia roho wako. Sasa tunaomba roho wako uliyetushushia atusaidie, maana tumetishiwa tutauawa. Kwa hiyo tunaomba Mungu utusaidie ili tukunene kwa ujasiri. Usiposhusha nguvu hatuwezi kutoa ushuhuda. Kama hautatushushia nguvu zako hatutaweza kuendelea. Kama hautatujaza, roho ya mauti itakuja kama wimbi, itatubeba. Kwa hiyo tunakuomba ukatushukie kwa namna ya tofauti. Ndiyo sura ya 4 inaanzia mstari wa 24. Wanamlilia Mungu kwa sababu ya vitisho. Upo mahali hapa na wewe umetishwa, upo mahali hapa na wewe umeogopeshwa, maisha yamekuonyesha kwamba yanaenda kuisha. Usikate tamaa, usikate tamaa. Rama riko rako shikina. Labda vitu vyako vimeshindikana kwa muda mrefu, labda una umri unaenda na hauoni matokeo. Mitume pia wa Yesu walipita kama unapopita. Mungu hafunction kwa muda, ana function kwa imani. Watu walipomwamini wakalia, wakalia wakasema, ee Mungu, hata Yesu alimuua na Daudi alitabiri, tunaomba na wewe ukaangalie vitisho vyao. Waliposema vile, Mungu akaikumbuka mauti ya Yesu. Biblia inasema walipokuwa wamekaa pakatikiswa, palipotikiswa Roho Mtakatifu akashuka, na nini kikatokea? Biblia inasema wakamnena Mungu kwa ujasiri. Maisha yako yatamnena Mungu kwa ujasiri sana. Msomaji wangu, nisome mstari wa 25 sura ya 4. Matendo ya Mitume sura ya 4 mstari wa 25. Nawe ulinena kwa Roho Mtakatifu kwa kinywa cha baba yetu Daudi mtumishi wako, mbona mataifa wamefanya ghasia na makabila wametafakari ubatili? Wafalme wa dunia wamejipanga na wakuu wameshauriana pamoja juu ya Bwana na juu ya Kristo wake. Mstari wa 27, maana ni kweli Herode na Pontio Pilato pamoja na mataifa na watu wa Israeli walikusanyika katika mji huu juu ya mtumishi wako mtakatifu Yesu Kristo uliyemtia mafuta, ili wafanye yote ambayo mkono wako. Endelea mstari wa 28. Nitakupokea mstari unaofuata.
Nitasoma. Ili wafanye yote ambayo mkono wako na mashauri yako Yamekusudia tangu zamani yatokee.
Yes.
29. Basi sasa Bwana, yaangalie matisho yao, ukawajalie watumwa wako kunena neno lako kwa ujasiri wote. Mstari wa 30. Ukinyosha mkono wako kuponya, ishara na maajabu vifanyike kwa jina la mtumishi wako mtakatifu.
Yes. Yes. Rakashikarabasikiribo. Hata walipokwisha kumwomba Mungu, mahali pale walipokusanyika pakatikiswa, wote wakajazwa Roho Mtakatifu, wakanena neno la Mungu kwa ujasiri. Rika rika rakashika ramasia riko ramanda ramakusha ramasika. Hata waliponena, hata walipomaliza kulia haya hichi kilio, wakasema, Mungu, mbona tumeokoka na tumekuwa maskini? Mbona tunakutii wewe na tunadhalilika? Mungu akakumbuka agano, akasema hapana, lazima nishuke nitingishe misingi ya Yerusalemu, maana ardhi ya lile eneo walilopo ndio inayoleta shida. Sasa nitatingisha misingi, alafu nitawashushia roho ili wanitangaze kwa ujasiri. Nguvu iliyoshuka siku ile imelasti miaka 2000. Ndio hii tumeikuta mpaka leo. Nguvu unayoshushiwa leo ni ya full tank, ili tenki lako lijae. Ukiondoka mahali hapa ukumbuke wewe sio roho, nafsi na mwili. Wewe ni Roho Mtakatifu, nafsi na mwili. Raka shaka na Mungu. Mungu nakushukuru kwa kuwa wewe ni Mungu. Unaniambia nimtie moyo mtu, nimwambie kwamba Roho Mtakatifu yuko pamoja naye, anaenda kufanya matengenezo. Unaniambia kwamba mikono yake uliichagua mapema, maisha yake uliyachagua mapema, ulishamchagua mapema. Na Mungu ananiambia mwambie asitamke maneno ya kukata tamaa, mwambie asitamke maneno ya kushindwa, mwambie asitamke maneno ambayo sikutamka mimi. Mimi sikusema atakufa maskini, mimi sikusema ataishia kawaida, mimi sikusema nyumba yake itabomoka, mimi sikusema atakosa ule mkataba, mimi sikusema huduma yake itakufa. Mimi nilisema nimemuita kwa ajili ya mataifa yote. Usiseme neno ambalo Mungu hakulisema. Usipige hatua ambayo Mungu hakuipiga. Usifanye jambo ambalo Mungu halimtukuzi, maana wewe ni image ya Mungu. You are the image of God. You are the image of God. Wewe ni sura ya Mungu. Unavyozidi kunena, naiona sura iliyopotea Edeni inatokea ndani yako. Kuna mtu ndani ya mbavu zake kuna nguzo. Upo. Nguzo, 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 nguzo za mataifa, nguzo za mataifa. Hili jambo Mungu ameniletea toka muda, ananiambia kuna watu wana nguzo ndani ya mbavu zao, nguzo za mataifa yote. Kwa nini Mungu atake kukupeleka sana UN? Na kwa nini Mungu apige sana? Na kwa nini shetani apige sana wewe kuingia kule? Kuna study tu unaiendea, ambapo utakapofika huko, ulipofika huko utaelewa, alafu ukishaelewa utajua jinsi ya kuongoza mataifa yote. Ramanda Rakuria Saka UNICEF, I call you. Mbona naona nguzo imeandikwa UNICEF? Mbona naona nguzo imeandikwa mataifa yote? Mbona naona nguzo imeandikwa Mfalme Daudi? Mbona naona nguzo? Mungu ananiambia mtu mmoja atakayekaa juu ya wote atakapotembea na Roho Mtakatifu wa viwango vya tofauti, na wa huku chini watatembea naye. Usikate tamaa rafiki, usikate tamaa dada, usikate tamaa rafiki yangu kwenye hicho kiti. Utatoka kwenye hicho kiti utakalia kiti cha thamani sana, utakalia kiti cha mataifa yote. Katika hicho kiti hakikisha nguvu iliyokushukia leo hii itakaa na wewe kwenye kile kiti pia, na kile utakapokuwa pale utakuwa maskani ya Mungu. Ranga, rima, raka, ramba, ribosh, rakora bashaka, rika shaka ramasikiriko, raki kakasika. Yupo hapa Yesu, yupo hapa. Yesu yupo hapa. Ananiambia waambie watu wa Yadah upendo, waambie upendo, upendo. Rama risikiribo rika rama saka ya torobo.
Matendo ya Mitume sura ya 5. Sura ya 5 mstari wa 38 anasema, basi sasa nawaambieni, jiepusheni na watu hawa, waacheni, kwa kuwa shauri hili au kazi hii ikiwa imetoka kwa binadamu itavunjwa, lakini ikiwa imetoka kwa Mungu hamwezi kuivunja, msije mkaonekana kuwa mnapingana na Mungu. Kazi iliyowekwa ndani yako haiwezi kuvunjwa kwa sababu haikutoka kwa mtu, ilitoka kwa Mungu. Mungu yuko mahali hapa. Mungu yuko na wewe. Ananiambia nikwambie, wewe ni maskani yake. Unapoondoka kwenye ibada, tank is full. Your tank is full. Paramanda rababa basiki ribushaya. Renda riko rababa. Yes. Yupo hapa. Yupo hapa. Yuko hapa. Yuko na wewe. Yuko na wewe. Yuko na wewe. Yupo hapa. Yupo hapa. Yupo hapa. Mungu sio mdhalilishaji. Mungu sio mdhalilishaji. Hawezi akakuvalisha aibu. Alishasema ukimtumikia atakuheshimisha. Mbona unawaza kwamba utaaibika? Upo hapo unasema naaibika siku yoyote kutoka leo. Sio kweli. Ananiambia mwambie mimi siwezi kumwaibisha. Je, aoni hichi kinachotembea kwamba ni mimi? This is not something, this is he. This is the Holy Spirit moving. It's not it, it's he. Yupo anatembea na wewe. Kwa nini unawaza utaaibika? Kwa nini umeshakatia tamaa ndoa? Kwa nini unawaza kwamba mambo yako yatashindikana? Kwa nini ukicalculate mambo yako unasema lazima nitapata hasara? Kwa sababu hasara zishatokeaga huko nyuma. Ananiambia not this time. Huu ni wakati wa kiagano. Huu ni wakati wa kiagano umefika. Na nataka nikwambie mtakatifu uliopo Yada, wakati wa kiagano ukifika, shetani anakuja anakwanja, anakata, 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 anakata. Kwa sababu gani? Anajua kuna watu nitawavuna katika kule kukata, watakata tamaa. Ndio maana kuna watu tulikuwa tunasali nao Yada, wamechoka, wanasema hapana, ngoja hata niende nikanunue mafuta, ngoja nikanunue hata kitambaa, ngoja nikafanye hichi. No, ni kwa sababu shetani anakata imani zao, lakini wale watakaovumilia, kuna kitu cha kiagano kimeachiliwa na kimekupata. Yes. Today was a day of a covenant. Leo ni siku ya kimaagano. Leo ni siku ya kimaagano. Nasikia kuna nguvu za Mungu zinashuka kwa ajili ya faraja. Mungu ananiambia huyu mtu atakuwa mfariji wa watu wengi. Yeye ni mfariji wa watu wangu, atakuwa ananifarijia watu wangu. Wewe umepewa kufariji mataifa, na ananiambia kitendo, kitu ambacho huyu mtu anacho ni cha tofauti. Yeye akiwa kwenye shida anaga watu wa kumfariji. Hana watu wa kumfariji. Kwa hiyo umeshaisoma hiyo kozi, unaijua ni namna gani mtu asiyekuwa na mfariji anavyoishi. Upweke unaujua. Kwa hiyo ananiambia yeye ni mfariji wa wengi. Je, Mungu ananiambia nikuulize, ulipokaa bila mfariji ulijisikiaje? Kama ulijisikia vibaya, usikubali wengine wakajisikia hivyo, utakuwa mfariji wa watu wengi. Rama, ni wewe hapo utakuwa unawafariji watu. Hii nguvu inayoshuka sasa hizi juu yako ni kwa ajili ya kulifariji kanisa, ni kwa ajili ya kulifariji. Wewe sio mchana kanisa, wewe ni mfariji wa kanisa, wewe ni mfariji wa wazazi wako, wewe ni mfariji wa waliobakia. Watu waliobaki hai wanakusubiri wafariji wewe. Wewe ndio utakaye wafariji. Yes, ni wewe ndio utakayekuwa mfariji. Watu wengi sana wanalia sasa hizi, watu wengi wamekata tamaa, na kila wakishindwa wananyoshea mikono kaburi, wanasema baba yangu yule pale, baba yangu angekuwa hai nisingezalilishwa, baba yangu angekimbiza. Yes, tulia, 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 ameshakamatwa, hamna shida. Tulia uweponi, tulia uweponi, hawezi kuinuka. Anasema baba yangu angekuwa hai nisingezalilika, mama yangu angekuwa hai, wazazi wangu angekuwa pamoja, nisingepitia haya. Oh, karama rima ya koto basiki ya mando riko robokoko mandia.
Ramandorobokokosia. Mungu ananiambia huyu mtu yeye ndio mfariji wa wengine. Watu hawatanyosha mikono kwa ndugu zao waliokufa kwa sababu yake. Watakapokuangalia ndani yako watamuona baba, watakapokuangalia ndani yako watamuona mama, watakapokuangalia watasahau kama wao ni yatima. Mungu ndio anachoniambia. Watasema he is the father of all the nations. Ramanda rabakuria makaria kusi rakiki batuku ya tamandera makiria bakokosiki rika mandorobokoya makiki rakokokosi mandaika rika makokoria mando rima kokosiki ya makakati rando rima kakasia riko koko rama rando sikiri na rama kuria kata manda raba kuku sikiri mashaka. Yes, Mungu yuko hapo. Mungu yuko hapo ulipo. Kwa nini unawaza kwamba Mungu hayupo? Kwa nini umeishi katika maisha ya kawaida? Ni kwa sababu haujaona dimension mpya za Mungu. Sasa ananiambia utakapokuwa chumbani kwako, muite, mwambie Yehova Shalom, Jehova Nisi, shuka nisaidie, ninahitaji kukuona. Akikuona kama ndani yako umemaanisha, ananiambia atashuka. Ananiambia atakuja. Atakuja kwa uhakika, ataongea. Anakupenda, anakupenda, anakupenda sana. Upendo wake sio wa kawaida kwako, na ndio maana umefika hapo leo. Waliokuwa wanakuibia vitu vyako walikuwa wanataka ufe kabisa, hawakutaka upone, walikuwa wanataka kukuondoa kabisa. Lakini ananiambia kitendo cha kumwacha hai mpaka leo, alipoondoka tu fulani, na yeye alitakiwa kuwa ameondoka. Kuna mtu babako alipokufa ulitakiwa umekufa na wewe, lakini Mungu ananiambia umebaki hai mpaka hivi leo, ni kwa sababu una kusudi. Sasa mbona hauishi kikusudi? Mbona unakata tamaa? Mara ngapi unaangaliaga kushindwa? Mbona hauangalii vitu alivyokuvusha? Hauangalii Mungu amekupa vitu vingapi? Hebu nenda piga picha, amekupa vitu vingapi? Kuna mtu unajua kabisa, when your father was living, you were on your way and God changed you. He brought you here. You are here for a purpose. You are not here to fill a chair. Haupo hapa kujaza kiti. Haupo hapa kujaza kiti. Haupo hapa kwa sababu roho sakarama shikirina. Mungu ananiambia upo hapa kiagano. Upo hapo kiagano. Una agano mtu wa Mungu. Oh rama rikara rako shikiri kusaya. Wakati wa kujifungua ni wakati wa uchungu, lakini mtoto akishakuja panakuwa na shangwe na kupongezwa. Upo katika wakati wa uzazi wa kitu chako. Mandorosi. Isaya 66 mstari wa 9. Je, hili ni swali Mungu anamuuliza mmoja wetu, yupo hapa. Anasema, je, mimi nilete wana karibu na kuzaliwa nisizalishe? Asema Bwana. Mimi nizalishaye, je, nilifunge tumbo? Asema Mungu wako. Wewe ambaye unajiwaza kwamba ni mgumba, wewe ambaye unawaza vitu vyako havitatokea, anasema yeye aliyekuumba na uzazi, je, yeye ndo alifunge tumbo? Yeye aliyekupa watoto, je, awaache wafe? Yeye aliyekuleta mpaka hapo, je, akuache uangamie? Sio yeye afanyaye hivyo. Na ukimwamini na hichi kinachoendelea, ananiambia atakuvusha. Mungu akukuleta mpaka hapo akudhalilishe. Mungu akukusomesha kwa kasi hivyo, ukapata hiyo elimu kubwa, ukajua Kiingereza vizuri hivyo, ukakaa maisha hayo mazuri ili akudhalilishe maisha yote. Angalia flow yako ya kusoma ilivyokuwa nzuri, alafu leo ghafla umekwama katika kazi, umekwama katika uchumi. Unamwazia nini Mungu ukiwa hivi? Unamwazia nini? Alikusomesha ili akudhalilishe? Hapana, sio yeye. So yeye ananiambia atarudisha miaka iliyoliwa na nzige na parare na tunutu. Atarudisha miaka yako 10.
Anakurudishia miaka yako 13. Anakurudishia vitu vyako, anakurudishia, anarudisha, anarudisha. Yuko makini katika kutengeneza, yuko makini katika kuandaa. Na wakati anaandaa, kuna muda ajali hisia zako. Anajua hata kama unaumia, lakini kesho itakuwa kubwa, kesho itakuwa nzuri. Kuna watu walipofinywa ndio wakaelekea Yada. Paliposhindikana kitu wakauliza kuna kanisa gani la maombi? Wakaambiwa nenda pale. Ndo amekuja na ndo amekutana na agano huyo. Rako Mando Riko Raka Sikirina Rika Shika. Msalaba ndio asili ya mema, ndugu zangu, msichoke. Asili ya mema haiwezi kutupa ubaya. Asili ya mema haiwezi kukupa ubaya kanisa. Nasema hivi, asili ya mema haiwezi ikatusababishia tukazalilika. Yesu akufa tuwe maskini. Yesu akufa, Biblia inasemaje? Alifanyika maskini ili tuwe tajiri. Maana yake kufanyika Yesu maskini, it was technical. Yesu alikuwa anaweza kuwa tajiri zaidi ya Suleimani. Kanisa mnielewe. Yesu alikuwa anaweza kuwa tajiri kuliko Suleimani, lakini Biblia inasema Bwana yetu alikuwa maskini. Aliulizwa na mtu unakaa wapi? Akasema ndege anakiota, lakini mwana wa Adamu sina pa kuweka kichwa changu. Maana yake Yesu alikuwa hata nyumba hana, ili wewe uwe na nyumba, ili wewe uwe na mali. Kumbuka kuna siku aliongea akasema hapa mbele yenu yupo mkuu kuliko Suleimani. Maana yake Yesu ni mkuu kuliko Suleimani. Sasa kwa nini sio tajiri kama Suleimani? No, ilikuwa ni kimkakati kabisa. Alijua kanisa la siku za mwisho litakumbwa na kitu kimoja kinaitwa umaskini. Kwa hiyo leo mimi nabeba umaskini wao ili umaskini ule utakapokuja waje kwenye msalaba kimkakati, alafu nitawapa utajiri wangu. Karaba. Anakupenda sana, ndicho anachoniambia nikwambie. Anakupenda sana. Rika mando rosia.